Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikiwa imeendelea hii leo katika viwanja sita, michezo sita ikipigwa na hapa Dar es Salaam, mchezo ambao umemalizika muda si mrefu. Young Africans mabingwa wa kihistoria wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union katika mchezo ambao Yanga wanapata pointi 3 ambao zinawapeleka katika nafasi ya kwanza baada ya kufikisha alama 9. Bao pekee la Yanga lilifungwa na Haitier Makambo akifikisha mabao mawili ya Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara.
Dakika 90 bora kabisa kutoka uwanja wa Taifa, Yanga wakifanikiwa kuchukua alama tatu dhidi ya Coastal Union Mangush Wagosi wa Kaya kutokea jijini Tanga. Baada ya mchezo husika ambao Yanga wamefanikiwa kushinda, tunao nyota wa timu zote mbili kuweza kupata hisia zao, nini ambacho wameweza ku experience na nini ambacho kimesaidia. Waliofanikiwa kushinda wameshinda na walioshindwa kushindwa wameshindwa katika mchezo. Nikianza na Mtenje Albano ambaye aliingia katika mchezo huu. Mtenje, pole kwanza kwa dakika 90 za mchezo.
Shukrani, shukrani sana, shukrani.
Mmeweza kupoteza mchezo, lakini namna ambavyo mlifanya makosa mwanzoni mkafungwa bao, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mlianza kubadilika. Unadhani ni kipi ambacho mwalimu alikuwa anawaambia na mkaweza mkakifanyia kazi?
Nafikiri ni maelekezo ambayo alitupa. Sasa mara kwanza alitupa maelekezo lakini watu kidogo si unajua tena hawajashika. Sasa kipindi cha pili ndo kutoka tunafunguka. Kidogo ndo ikainaingia inatoka, inaingia inatoka, lakini simuona mwenyewe jinsi tulivyofanya. Sasa bahati kwa yetu.
Nafasi ambayo wewe uliingia ulitokea bench, nafasi ambayo alikuwa anacheza Asman Idi Chuji, eneo ambalo ulikuja kuingia mwanzo kabisa Coast mlikuwa mmekamatwa vibaya mno na mlikuweza kupotezwa, lakini ulichokuja kukifanya, sisi nataka utuibie siri kidogo tu. Mwalimu alikuambia nini? Kipi ambacho ulikiona kilikuwa na ubora kwa upande wa Yanga, na wewe ni nini ambacho ulienda kukifanya na ukaifanya Coastal Union iwe bora katika eneo la kati kipindi cha pili?
Nafikiri Yanga kwanza wana process mpira. Alafu kicheki katikati alikuwepo Babu. Kwa mwenyewe unajua. Kwa press zilikuwa hamna. Kwa kidogo mimi niliona lile, kwa nilivyoingia nikaenda nikafanya, na kweli simuona wakina Ajibu alikuwa hafanyi kitu. Kwa hiyo kuna press, chukua ngoma tunatoa tunaenda.
Shukrani na kila la heri kwa michezo mingine.
Ah, haina shida. Shukrani.
Ni Mtenje Albano akitoa hisia zake, lakini akizungumza namna ambavyo wamefanikiwa kuwa pressurize Yanga wasiweze kuongezea idadi ya mabao. Lakini upande wa kulia nina Ibrahim Ajibu Migomba Kadabla, wenyewe wanapenda kumuita hivyo, nyota ambaye ameuasha vilivyo katika michezo mitatu iliyopita, lakini leo akitoa assist ya bao pekee ambalo Yanga wamefanikiwa kushinda. Kwanza Ibra, ongela, na nini siri ya ubora wako kwa siku za karibuni binafsi? Kwanza
Kwanza nashukuru, na kikubwa ni mazoezi, kumsikiliza mwalimu nini anataka na kumtanguliza Mungu mbele. Hicho.
timu yako imeweza kufanikiwa kushinda mchezo wa tatu mfululizo katika dimba la Taifa, lakini kumekuwa kama na tatizo hivi, mnaanza vizuri, mnawapress wapinzani, mnashinda, lakini baadaye wanakuja kukamata mchezo na mnacheza under pressure, hali ambayo inapelekea msifanye vizuri zaidi. Kwa unadhani kuna tatizo kwenye mabadiliko ambayo yanafanyika ama bado fitness yenu haiko vizuri zaidi?
Fitness nahisi iko vizuri, sema kama kuna tatizo tofauti na hilo mwalimu anaona na imani atalifanyia kazi.
Kwa michezo ambayo inafuata kwako pamoja na timu yako, kipi unakiona? Wana Yanga waanze kurejesha matumaini kwamba ubingwa unarejea kwenu, ama ni kipi ambacho unawaahidi wana Yanga kwenye michezo inayofuata?
Si tupo kwa sababu ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo na imani Mungu akijalia tutachukua ubingwa. Kwa hiyo wana Yanga wawe tayari kubeba kombe.
Shukrani na kila la heri kwa michezo inayofuata.
Asante sana.
Ibrahim Ajibu Migomba Kadabla kwa leo tumempata na umeweza kusikia kile ambacho ameweza kutoa hisia. Ulikuwa ni mchezo bora kabisa kwa dakika zote 90 kutokea uwanja wa Taifa hapa, na Yanga wamefanikiwa kuchukua tatu muhimu. Ina maana wana 9 na mpaka kufikia sasa wao ndio vinara wa TPL kwa duru hili la tano.
Moja kwa moja tuelekee kutazama bao la Yanga lilivyopatikana likifungwa na Haitier Makambo. Nipo naye hapa Gift Samuel pamoja na Dominic Salamba. Leo tutazama goli hili lilivyofungwa. Pasi nzuri kabisa kutoka kwa Ibrahim Ajibu. Pasi yenye macho.
Ya, na ni pasi yenye macho. Ukitazama Ibrahim Ajibu aliweza kuwasoma walinzi wa Coastal Union namna ambavyo walikuwa wamejipanga kabla ya kuweza kupiga mpira, na utaona eneo hili lilikuwa lina walinzi wa Coastal Union, unaweza kuwaona kulikuwa kuna walinzi hao wanne wa Coastal Union ambao walikuwepo kwenye eneo hili.
Lakini hawakuweza kufua dafu kwa maana Ibrahim Ajibu aliwasoma na kumuona Haitier Makambo akiwa anaondoka kwenye eneo lile na kupiga pasi ambayo unaweza kuiona, pasi ilichungulia kwenye nafasi ambayo ilikuwa iko wazi na kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa Haitier Makambo kuweza kupenya hapa katikati eneo ambalo lilikuwa lina uwazi aweze kwenda kufunga. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema akili kubwa Ibrahim Ajibu, ushapu wa Haitier Makambo pamoja na kushindwa kujipanga vizuri kwa safu ya ulinzi ya Coastal Union imeweza kuipandisha Yanga kileleni na kurejesha kuwapa matumaini kwamba huenda msimu huu wakafanya vizuri tofauti na matarajio ya watu wengi yalivyokuwepo.
Sawa sawa. Tutoke hapo sasa, klabu ya soka ya Ndanda imeendelea kubadili imani za mashabiki wa soka mkoani Mtwara na nchi nzima baada ya leo kufuta uteja wa kutopata matokeo dhidi ya mabingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup Mtibwa Sugar kwa kupata ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa jioni ya leo kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara.
Ushindi huo wa Ndanda unakuja ikiwa ni siku 4 tangu apate sare na mabingwa watetezi wa TPL Simba Sports Club. Ushindi ambao unampa nafasi kocha msaidizi wa Ndanda FC Shaweji Nawanda kuiambia Azam Sports namna ambavyo walijiandaa kupata matokeo haya, huku akitamba kuwa hakuna kuizuia timu yake kwa msimu huu.
Kwanza kitu kikubwa tumefanya maandalizi ya kutosha sana, kwa sababu Ndanda wanavyoifikiria sio ilivyo. Hii Ndanda mpya, Ndanda Kuchele, unaona vijana, tuna vijana wadogo wenye talent wanafundishika, ndio maana sisi tunapata ushindi tu. Yes.
Zuberi Kachura ni kocha mkuu wa Mtibwa Sugar, anakubali kupoteza mchezo dhidi ya Ndanda FC na sasa macho na akili yake vimegeukia jijini Dar es Salaam kuwavaa Afrika Lioni katika mchezo wao unaofuata dhidi yao.
Sio kama kuna mapungufu, ni game tu imetokea, nafasi wenzetu wamezitumia, basi na sisi tulipata nafasi hatujazitumia. Kwa hiyo hakuna mapungufu, kwa sababu wachezaji tutakwenda kuwatumia ndo hao hao, na ndo hata mechi iliyopita walicheza hao hao. Kwa hiyo hakuna mapungufu yoyote, mimi naona tu game tumepoteza, basi bad luck.
Uwanja wa Nangwanda ilikuwa ni shangwe kufuatia matokeo haya, ikizingatiwa Ndanda haijawahi kupata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar hapo kabla. Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoani Mtwara, Mtwarefa Osman Kambi, licha ya kuipongeza klabu ya Ndanda, lakini anatoa angalizo kwa wapenzi wa soka mkoani hapa kutokubali awagawe na kuiunga mkono Ndanda kwa sababu ndogo ndogo zisizo na msingi.
Wawe na tabia za kizalendo. Kwa mfano kama leo nimeona baadhi ya washabiki naona walikaa mbali kutaka kuiombea mabaya timu ya Ndanda. Kisa kikubwa kwa nini watu wamedhibiti sana mapato siku ya mechi ya Simba. Hilo kudhibiti mapato nadhani litaendelea, lakini wale washabiki wa ukweli nadhani watakuwa hilo walipongeze, na wale washabiki wa uongo watajitokeza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba washabiki kitendo walichokifanya watu kwa kudhibiti mapato wao kasirike, nadhani sio kitendo cha kiungwana kabisa.
Vijana wetu mpambana kwa hali na mali. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa wale ambao hawakutaka kujumuika na sisi kwa ajili ya matatizo ya kiuongozi au matatizo ya kimiundo. Ila tunashukuru Mungu, viongozi tuliongea nao baadhi tumewaelewa, baadhi hakutaka kuelewa. Ila kesho kwa sababu tuna mkutano mkuu na viongozi, tuna hakika matatizo yetu tutayamaliza, na mechi ijayo inshallah na stendi tutakuwa pamoja na kuhakikisha stendi hapa nakufa kama alivyokufa Mtibwa leo.
Mzuri, timu zote zimepambana na timu zote nzuri. Cha kwanza namshukuru Mungu ametusaidia tumeweza kupata matokeo. Cha pili namshukuru mwalimu na wachezaji wenzangu, tumepambana, tumetumia nguvu na tumekuwa na spirit moja, tumeweza kupata ushindi.
Mabao ya Ndanda katika mchezo wa leo yamefungwa na Vitalis Mayanga mnamo dakika ya 40 na 82 ya mchezo, ikiwa ni mabao ya kusawazisha baada ya Samiri Mbonde wa Mtibwa Sugar kutangulia kwa bao moja kuongoza kwa timu yake katika dakika ya 32 ya kipindi cha kwanza. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Kwa upande wa Biashara United Mara leo wamelazimisha suluhu na Azam FC katika mchezo wa TPL uliochezwa kwenye uwanja wa Karume uliopo mjini Musoma. Azam FC ikiwa chini ya kocha Hans van der Pluijm ilijitahidi kupata bao katika mchezo huo, lakini ilikutana na upinzani mkali kutoka kwa Biashara ambao umepanda ligi kuu msimu huu. Hadi mapumziko hakuna timu iliyoweza kupata bao, huku timu zote zikijitahidi kufanya mabadiliko ili kubadili mchezo, lakini hadi mwisho wa mchezo huo hakuna timu iliyoweza kupata bao.
Ni timu jinsi ilivyocheza. Ni vigumu sana kucheza na timu ambayo inapaki basi wachezaji wengi nyuma ya mpira. Na tumekuwa tukitafuta mbinu za kupenetrate na unaona tukabaki na mshambuliaji mmoja ambaye alikuwa peke yake hawezi kuweza kufanya kazi yote ya kuweza kuscore na kuweza kuja kukaa nyuma. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni vigumu kucheza na timu ambayo inaweza kujaza watu wengi nyuma, lakini vivyo tulihitaji jinsi njia ya kupita Utaona dakika 15 za mwanzo tulichangamka, dakika 20 wakawa bado wamezidi kuwa wengi kuliko sisi, tukaambia wachezaji na sisi twende katika namba yao ili tu out number. Tumeweza kucheza possession ili kuwafungua, lakini walikuwa wagumu kufunguka. Kwa hiyo kipindi cha pili tumeweza kubadilika, tumetengeneza nafasi nyingi ikiwepo pamoja na goli ambalo limevuka mstari. Maajabu ni refari kwamba amelikataa. Kwa hiyo tunasema sisi tunaangalia mchezo unaokuja, huu umekwisha.
Hapajakuwa tatizo lolote. Tulikutana mtu ambaye ni anayetushinde juu yetu. Wakati mwingine inabidi ukubali. Unajua kwa sababu hata lengo yenyewe inapishana. Lengo ya Azam na timu ambayo tunazungumza wale ni iko mtimu ambaye zinawania kikombe. Sisi nafikiri lengo letu kwanza kubaki daraja. Kwa kweli game tough, hata kama pointi moja nafikiri kwetu inakuwa si mbaya. Na kutokana na jinsi mchezo ulikuwa, unaona kweli Azam ni timu nzuri. Na nafikiri wakiendelea hivi kwenda matokeo juu ya kesho kesho kutakuwa, lakini nafikiri hii kwetu hii pointi moja inakuwa inatutosha.
Timu ya kizazi kipya Mbeya City Jumatano hii imepata ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Ruvu Shooting ya Pwani katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mbeya City kwa mara ya pili mfululizo inarejesha furaha kwa mashabiki wake, hii ikiwa ni baada ya kikosi hicho hicho kukosa pointi 9 kilipocheza michezo mitatu ya ufunguzi wa Ligi Kuu nje ya uwanja wake. Kakuru Msimu ana taarifa zaidi.
Dakika ya 21 na 34 zimetosha kwa Elihudi Ambokile kuiandikia timu yake mabao mawili yaliyodumu hadi mapumziko. Kipindi cha pili kilikuwa ni cha lala salama, kila timu ikitaka kushinda. Hata hivyo, Idi Selemani wa Mbeya City akaiongezea timu yake goli la tatu na dakika 60. Katika purukushani za kutaka kuokoa, Ken Kunambi aliunawa mpira akiwa kwenye eneo la hatari na kusababisha penalti iliyopigwa na Hamisi Mcha dakika ya 51 likiwa bao la kwanza la Ruvu Shooting. Hata hivyo, Mbeya City hawakuridhika na magoli hayo, ambapo dakika ya 75 Peter Mapunda akaiandikia timu yake goli la 4 baada ya kupiga mpira wa adhabu ndogo. Katika dakika za lala salama, Mbeya City wakajisahau, hali ambayo iliwagharimu na kusababisha Ruvu Shooting kufunga goli la pili dakika 90 sekunde chache kabla ya mchezo kumalizika. Hata hivyo, katika mchezo huo mchezaji Ayubu Kitala wa Ruvu Shooting alizawadiwa kadi nyekundu baada ya kuonyesha utovu wa nidhamu kwa kumpiga kofi mchezaji Mchunga Saidi wa Mbeya City. Hali hii imeonyesha kumkera kocha wake Abdulmotik Haji ambaye ameahidi kumchukulia hatua stahiki, huku kocha wa Mbeya City Ramadhani Swanzurimo akilaumu kikosi chake kuruhusu goli la pili licha ya wapinzani wao kuwa pungufu uwanjani.
Poor discipline, kwa sababu mchezaji huwezi kani mchezo wa fair, kwani ukampiga mwenzako kwa sababu kwa kitu gani? Kwa hiyo na mimi mwenyewe plus baada ya red card mimi nitabidi nimwadhibu. Baada ya mechi mbili mimi plus nimpe mechi nne na nyinyi mtamuona atakuwa kucheza mechi nne. Hawezi kuwa mtu akapigwa red card. Hii ndio ile cost, kwa sababu momentum ambayo red card ilikuwa 2-1. Plus angekuwemo na mimi matokeo asingekuwa haya.
Namshukuru Mungu na nashukuru wachezaji kuona kama leo hakuna mtu alitegemea kama tuweze tukapata goli 4, lakini tumefunga goli 4, tukarudi tena kufanya uzembe, tukashiba mapema, dakika zijakwisha wamepata goli 2. But all in all, tukiangalia jinsi tunakwenda tukiendelea hivi, kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tutafika mbali.
Kwa matokeo haya, Mbeya City wamefikisha point 6 na magoli 6 huku wapinzani wao wakiendelea kuchechemea. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Na kutokea huko Mbeya moja kwa moja tukapate mapumziko mafupi alafu tutarejea. Naitwa Ahmed Abdallah, bado tupo katika mshike mshike viwanjani kufahamu tu yale ambayo yamejiri katika viwanja vya michezo. Bado tuko katika ligi kuu ambapo nako huko mkoani Shinyanga kwenye uwanja wa Mwadui Complex, wenyeji Mwadui FC wametoka sare ya bao 1-1 na JKT Tanzania waliorejea ligi kuu bara msimu huu. Katika mchezo huo timu zote zilishambuliana kwa zamu na kila upande ukafanikiwa kupata goli.
Katika mchezo huo uliokuwa wavuta ni kuvute, timu zote zikishambuliana kwa awamu. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika na timu zote kwenda mapumziko bila kufungana. Kipindi cha pili kimeanza kwa kila timu kuwa na shauku ya ushindi, na mnamo dakika ya 66 ya mchezo Revocatus Richard akaiandikia Mwadui FC goli la kuongoza Kabla ya Hasani Materema wa JKT Tanzania kuisawazishia goli timu yake mnamo dakika ya 87 ya mchezo, magoli yaliyodumu hadi dakika 90 za mchezo huo zinakamilika. Nikazungumza na makocha wa timu zote mbili, Ali Bizimungu wa Mwadui FC na Bakari Shime wa JKT Tanzania, wakawa na haya ya kueleza juu ya mchezo huo.
Kwa mzuri, tumepata na bahati nyingi tena sana tukazikosea. Tumepata kama goli nyingi sana za kumalizia tu, lakini hatujafunga goli. Ndio kusema kama bado tunaiki na shida ya kwenye umaliziaji. Lakini nikizani ndio kazi ya mwalimu, nimechukua timu vijana vidogo na leo nimepata shida, nimepata na wachezaji watatu wote hawajacheza. Dakika mwisho ilikuja kwa shida, Gerard akavimba goti, Edwin akaumwa na uwanjani Joseph akatoka mapema sana. Ndio kusema kama hamna shida, ni bahati mbaya tu, lakini inshallah tutafanya vizuri, hakuna shida.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutujalia salama na mechi imechezwa salama, hapa kutokea shida yote kubwa kiwanjani, aidha kwa timu yetu au timu ya wapinzani. Lakini la pili ni wapongeze sana wachezaji wangu kwa sababu wameweza kufuata maelekezo kiasi kubwa sana. Tumejitahidi kulinda vizuri na kushambulia. Tumefanya kosa moja la kiufundi wamelitumia, lakini tumerudi mchezoni, tumepressure, tumerudisha goli lile, na kikubwa ni kwamba tume maintain point yetu moja ambayo tumeipata ugenini. Kwa kimsingi ni tumefanya vizuri na namshukuru Mungu kwamba vijana wamecheza kulingana na maelekezo ambayo sisi tumewapatia.
Sare hiyo ya goli 1-1 inaifanya timu ya JKT Tanzania kuendelea kuwa kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara kwa kuwa na pointi 9 na magoli 4 katika mechi 5 ilizokwisha kucheza, huku Mwadui ikipanda nafasi moja kutoka 19 hadi 18 na ikiwa na pointi 2 na magoli 3 katika michezo 4 iliyokwisha kucheza. Steven Wang'anyi wa Mshike Mshike Viwanjani, Shinyanga.
Na mapema saa 8 mchana wa leo pale mkoani Iringa, wenyeji Lipuli FC wamewakaribisha Alliance Schools ya Mwanza, ambapo wenyeji wamepata ushindi wa bao 1-0.
Ni kweli bado kuna matatizo.
Bao pekee la Lipuli limefungwa katika dakika ya 6 na Miraj. Bao hilo lilidumu hadi mapumziko, na katika kipindi cha pili Alliance walijitutumua kutaka kusawazisha, lakini safu nzuri ya ulinzi ya Lipuli iliweza kuokoa hatari zote.
Ni kweli bado kuna matatizo kwenye eneo la finishing. Tuangalia tumepata nafasi, lakini nafikiri hata wale wachezaji wangu walikuwa na tension baada ya kucheza mechi tatu bila matokeo. Kwa hiyo baada ya kuona tulianza vizuri, lakini baada ya kupata goli timu kidogo ilishuka, tension ilikuwa kubwa, lakini nafikiri kwamba tunamshukuru Mungu tumeweza kupata pointi tatu hizi muhimu ambazo tulikuwa tunazihitaji.
Mnakwenda kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu.
Matokeo tatizo limeendelea kuwa lile lile la umaliziaji, lakini bado tena limejirudia. Ukiangalia katika mechi zote ambazo tumecheza tufunga magoli mapema, lakini leo ndio imekuwa mapema zaidi. Okay, sisi kama benchi la ufundi tunachukulia tena haya kwenda kuzidi kuyafanyia kazi, na baada ya kumaliza michezo yetu hii mitatu ya ugenini, sasa tunarudi nyumbani kwenda kucheza michezo mitatu, na imani tutapata matokeo, na haya makosa ambayo yanazidi kujitokeza tutajitahidi kuyarekebisha ili tuweze kupata pointi tatu au ushindi wa kwanza.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaendelea tena kesho baada ya mechi za leo, ikiwa ni Alhamisi ambapo mabingwa watetezi Simba Sports Club wao watakutana ugenini jijini Mwanza kucheza dhidi ya Mbao FC. Ahmed Ali ana taarifa zaidi.
Ikiwa imeshafanya mazoezi kwa siku mbili jijini Mwanza, timu ya Simba imeonekana kuwa na shauku kubwa ya kupata ushindi dhidi ya Mbao FC katika mchezo utakaochezwa Alhamis ya wiki hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kikosi cha Simba kimefanya mazoezi yake kikionekana kuwa na hamu ya kupata ushindi baada ya kutoka suluhu na Ndanda FC katika mchezo uliopita wa ligi mkoani Mtwara. Kocha wa Simba Patrick Aussems amesema hamasa ushindi kikosini mwake ni kubwa na hata maandalizi wanayofanya ni kwa ajili ya kufanya vizuri dhidi ya Mbao FC.
Players are in a good mood.
Tupo katika hali nzuri ya kimchezo, tumefanya mazoezi yetu vizuri mchana na tunacheza na timu ambayo inakuja kujilinda kwa mchezo wote.
We train well this afternoon, and they succeed. But we really need to be a little bit more forward because we shoot 70 times on the goal, only 3 times at target.
Sasa jukumu letu litakuwa ni kupambana nao kwa kutengeneza nafasi ya kupata mabao ili tushinde.
And if we want to score a goal, we need to be more precise for sure.
Simba itashuka uwanjani katika mchezo wake wa nne ikiwa na pointi 7, ambapo katika mchezo wake wa kwanza ilifunga Prisons ya Mbeya bao 1-0 na katika mchezo wa pili waliifunga Mbeya City mabao 2-0 na huku watatu wakitoka suluhu na Ndanda.
Katika mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kesho Alhamis jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru, African Lyon itakaribisha Singida United kutoka kule Singida.
Mchezo wa
Masud Lihenye ametuandalia taarifa zaidi.
Mchezo wa Alhamisi hii kwa African Lyon ni wa pili wanacheza kwenye uwanja wa nyumbani baada ya mchezo uliopita kutoka suluhu na Coastal Union ya Tanga kwenye uwanja huo wa Uhuru. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, kocha mkuu wa African Lyon Social Leonel amesema mchezo huo ni muhimu kwao kupata pointi 3 kutokana na matokeo ya michezo minne iliyopita.
C'était un match on pouvait gagner, mais on pouvait perdre aussi.
Mchezo wa kesho ni mgumu kwetu, tunajua kuna kupoteza na kushinda.
Donc c'est un match équilibré, on va dire. C'est important pour nous, il va falloir faire un bon match pour essayer de gagner et nos trois premiers points difficiles avec des situations un peu compliquées, quoi.
Tutajitahidi kucheza mchezo mzuri kwa sababu tunahitaji points 3 kwa mara ya kwanza na tunastahili kushinda. Hatukuanza vizuri, michezo mitatu ya ugenini na hatukufurahishwa na matokeo hayo.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa Singida United Hemedi Morocco, yeye amesema mchezo huo ni mgumu kwao kutokana na matokeo yaliyopita ya wapinzani wao.
Tumekuja Dar es Salaam, tunajua tumekuja kucheza wewe, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata point kwa sababu hatukucheza vizuri katika mechi za tatu za mwanzo pale nyumbani, so tunahitaji ku recover ile space ambayo ilikuwa tumeimiss pale nyumbani. Ya, kila mechi ngumu, kila mechi ambayo inafuata ina strategy zake na mipango yake, na nafikiri ni mechi ngumu kwa sababu Africa Lion hawajaanza vizuri, kwa hivyo watakuja wako nyumbani wanataka point 3, lakini tumejihakikisha kwamba tunacheza vizuri, tunaheshimu kama timu nyingine zote, lakini tumekuja kwamba tunataka kucheza vizuri, kuendeleza kile ambacho tulikifanya katika mechi iliyopita.
Africa Lyon wanaingia kwenye mchezo wa Alhamisi hii wakiwa kwenye nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi wakiwa na pointi 3, huku wapinzani wao Singida United wakiwa kwenye nafasi ya 6 na pointi 7. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Mabingwa wa Hispania klabu ya Barcelona wameanza vizuri hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya usiku wa kuamkia leo kupata ushindi mnono wa magoli 4-0 dhidi ya PSV katika kundi B. Rahabu Fredi ana simulizi zaidi.
Lionel Messi wa Barcelona usiku wa jana amedhihirisha ubora wake baada ya kuifungia timu yake mabao matatu, yani hat-trick, dhidi ya PSV Eindhoven uliochezwa kwenye uwanja wa Camp Nou. Ikiwa nyumbani, Barcelona ilicheza soka safi na la kuvutia na kufanikiwa kupata bao la kwanza dakika 32, mfungaji akiwa ni Messi. Messi alifunga pia mabao mengine katika dakika za 77 na 87. Bao lingine la Barcelona lilifungwa dakika 75 na Ousmane Dembele. Ushindi huo umeiweka Barcelona kileleni mwa kundi B ikiwa na pointi 3 na mabao 4, kwani katika mchezo mwingine wa kundi hilo Inter Milan imeifunga Tottenham Hotspur mabao 2-1. Katika kundi A, Club Brugge ya Ubelgiji imepoteza mchezo wake kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Borussia Dortmund, huku Monaco nayo ikipoteza mbele ya Atletico Madrid kwa kufungwa mabao 2-1. Kwenye kundi C, FK Crvena Zvezda ya Serbia imetoka suluhu na Napoli ya Italia, huku Liverpool ikiibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya PSG ya Ufaransa. Galatasaray ya Uturuki yenyewe imeisambaratisha Lokomotiv Moscow mabao 3-0 katika mchezo wa kundi D, huku Schalke 04 ikitoka sare ya bao 1-1 na Porto. Jumatano hii kwenye mechi za hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Ulaya, katika kundi E, Ajax inaikaribisha AEK Athens huku Benfica ikicheza dhidi ya Bayern Munich. Katika kundi F, Shakhtar Donetsk itakutana na Hoffenheim wakati Manchester City inacheza dhidi ya Lyon, na kwenye kundi G, mabingwa watetezi Real Madrid watacheza dhidi ya AS Roma. Mchezo mwingine wa kundi G utazikutanisha Viktoria Plzen ya Czech dhidi ya CSKA Moscow, wakati kundi H, Valencia itapambana na Juventus huku Young Boys ikiivaa Manchester United.
Na tumalizie na hii, ukosefu wa vifaa vya kufanyia mazoezi kwa mchezo wa ngumi, udhamini na dhuluma kwa baadhi ya mapromota vimekuwa ni sababu ya vijana wengi kushindwa kucheza masumbwi kikamilifu. Taarifa ya Robert Mayungu kutoka mkoani Morogoro inafafanua zaidi.
Hayo yamebainishwa na walimu wa mchezo wa ngumi mkoani Morogoro wakati wa mazoezi ya vijana wanaopenda mchezo huo katika eneo la DDC mkoani hapa, ambapo wameelezea vikwazo vinavyofanya mchezo huo kurudi nyuma.
Changamoto tunayo kubwa sana. Cha kwanza vifaa, cha pili wadhamini, cha tatu mapromota ambao wanaoandaa mapambano ya ngumi. Ukitizama ngumi zinachezwa Dar es Salaam, wenzetu kule Dar es Salaam kila Jumapili, kila mwezi ngumi huwa zinapigwa. Lakini hapa Morogoro swala hilo huwa hakuna, kwa sababu asilimia nyingi mapromota hakuna, wamebasic sana kwenye mpira, lakini sisi ngumi ndio inayoleta sifa kubwa Tanzania hii.
Wanapatikana mapromota kutoka nje, wababaishaji wanawarubuni wachezaji wetu, wanawaita kwa mfano mapromota kutoka Dar es Salaam, wanawaita wachezaji wetu kinyemela bila kutujulisha sisi walimu. Wakienda kule wananyima mpaka nauli ya kurudia. Mtu anafika kule pakulala hajui, pakula hajui, nauli atapata wapi haijulikani. Huu unakuwa utapeli na wizi wa kijingajinga. Wanaofanya hivyo sio watu wadogo, ni watu wazima wanaojua shida na raha. Kitendo ambacho mimi kwa kweli sikufurahiwa.
Baadhi ya wanamasumbwi hodari hapa nchini nao wanabainisha changamoto wanazokutana nazo, huku akisema kuondoka kwa Cheka sio kigezo cha mchezo huo kupotea katika mkoa wa Morogoro.
Napenda kuambia wadau wa ngumi, wadau wa boxing, mchezo unadorora sana mkoa wa Morogoro kwa sababu masponsa hakuna. Umeona? Watu wachache sana ambao wajitolea kama Ibrahim Nyange na wengineo, lakini tunawaomba viongozi wajitahidi kunyanyua mchezo wa ngumi kwa sababu mchezo huu ni ajira. Umeona? Kwa sisi ambao vijana kama sisi ambao hatuna kazi zingine, unatusaidia kupata riziki.
Morogoro ni kisiwa cha burudani kama wanavyosema. Burudani ipo Morogoro, uwezo upo, sio Cheka tu zaidi. Mabondia wako wengi, ila hawaonekani kutokana na wadhamini. Kama ungekuja wadhamini wengi, mabondia wapo Morogoro wengi, zaidi ya Cheka, zaidi ya Kiduku, zaidi ya Nasibu. Wapo wengine.
1 2 4 4 4 4 4.
Sio mchezo rahisi, unakula ngumi za kutosha alafu unashindwa, unaenda nyumbani na maumivu. Ndivyo ambavyo nakamilisha mshike mshike viwanjani siku ya leo kutoka kule Morogoro. Lakini nipo na wenzangu hapa toka saa 7 kamili mchana wa leo mpaka hivi ambavyo tunahitimisha. Tulikuwa tukitazama Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ukapata tathmini za kutosha. Lakini ligi hii inaendelea kesho tena, Simba wakiwa ugenini kucheza na Mbao, wakati Singida United wako Dar es Salaam kucheza na African Lyon.
Yeah. Kwa hiyo kesho kuanzia saa 7 tena hapa.
Sio mchezo.
Lakini mpaka saa 12.
Kazi kazi.
Mpaka saa 12 ile ya usiku haipo tena nyingine.
Mpaka saa yeah. Sawa sawa, kutazama hiyo kwa ufupi sana, kwa uchache hiyo michezo miwili.
Kwa upande labda kwa mechi ya Simba itakuwa ni ngumu kwa sababu tumeona mechi iliyopita, unaona kutokana na mazingira ya viwanja wanavyotumia, lakini pia bado kikosi kimekuwa, naona kama bado mwalimu hajapata ile muunganiko mzuri hasa kwenye sehemu ya umaliziaji. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni sehemu ya kuanzia kuhakikisha kwamba katika makosa ambayo alikuwa kwenye mechi ya Ndanda haitokei tena kuweza kupata matokeo. Na kwa upande wa mechi ya Africa Lyon na Singida itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu kila timu inatafuta matokeo. Kwa upande wa Africa Lyon ameanza nyumbani, amekosa matokeo, kwa anataka kushinda aweze kuendelea.
Sawa sawa. Sawa sawa, Gift.
Ya, mechi ya Simba ni changamoto kwa sababu wametoka ugenini, wana pressure, lakini pia wanacheza kwenye mazingira ambayo hayatofautiani sana na ambayo wamekutana nayo Mtwara. Na tunategemea kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye kikosi, hasa eneo la mbele. Sitarajii kuona tena wakicheza Okwi, Boko na Kagere kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwangu naamini wakibadilika wanaweza kupata alama 3 na kuongoza ligi.
Ya hapa Dar es Salaam African Lyon na Singida.
Singida United watu hawana matarajio makubwa sana kwao, lakini naona wakienda kuipa wakati mgumu Lyon, na huenda Lyon tukashuhudia ikienda kwenye mechi ya 5 bila kupata ushindi.
Mechi ya 5 bila kupata ushindi wote. Hiyo ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo kesho tena inaendelea hivyo. Mimi nakamilisha ya leo, lakini kumbuka tu michezo mingine itapigwa kesho. Simba akicheza ugenini na Mbao FC, wakati African Lyon wakikaribisha Singida United. Mimi nilikuwa na wenzangu hapa Gift Macha pamoja na Dominic Salamba. Si hatuna la ziada, tukutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vya Azam TV. Kwa heri.